Mchezo wetu wa namba 28, kwa maana mzunguko 28, kesho saa 12 jioni, 12 na nusu jioni pale Benjamin Mkapa dhidi ya Polisi Kilimanjaro ama Polisi Tanzania, maarufu Polisi Tanzania kama inavyoitwa hivi sasa. Ni mechi muhimu sana kwetu. Tushashinda championship ya Tanzania, ubingwa wetu wa 28. Tunakwenda katika mchezo wa kesho kuweka rekodi mbili. Ya kwanza ni kuzisaka alama tatu, lakini tumekusudia msimu huu kumaliza ligi unbeaten, bila kupoteza mechi. So far tumecheza mechi 27, hatujapoteza hata mchezo mmoja, tukiwa tumeshinda michezo 21 na sare ikiwa sita. Tunajua kila timu sasa inataka kuharibu rekodi nzuri ya Young Africans, na tunajua Polisi ni timu nzuri, wametoka kucheza mechi ya mwisho, wamecheza vizuri, na hata mchezo wetu wa raundi ya kwanza sisi na Polisi uliofanyika pale jijini Arusha ilikuwa ni moja ya mechi ngumu sana msimu huu ambao tumecheza. Kwa hiyo tunatarajia kesho mechi itakuwa nzuri, itakuwa yenye ushindani, kila mmoja akitafuta rekodi zake na sisi tunatafuta rekodi yetu ya kumaliza ligi unbeaten. Good luck na surprise kwa washabiki wa mpira. Ilikuwa mechi ya kesho iwe ya mwisho kwa Yanga msimu huu katika jiji la Dar es Salaam, lakini tumepokea barua jana kutoka mamlaka za mpira zikituarifu kwamba mechi yetu dhidi ya Mtibwa ambayo tulipanga ichezewe jijini Arusha tarehe 29 sasa nayo itafanyika jijini Dar es Salaam. Tuliomba mechi hii ifanyikie jijini Arusha kwa sababu tunayo nafasi ya kikanuni ya kuchagua mchezo mmoja kuchezwa nje ya kituo chako, kwa maana Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya tumeambiwa uwanja wa Arusha umefungwa kusubiria mechi ya fainali ya FA. Kwa hiyo kwa tarehe hiyo hatujapata ruhusa ya kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kucheza mechi yetu dhidi ya Mtibwa. So mechi yetu ya Mtibwa ndiyo itakayokuwa ya mwisho kuchezwa Dar es Salaam tarehe 29 mwezi huu. Mechi yetu ya kesho ikitanguliwa, ambao ni mzunguko wa 28, tutakwenda kucheza mechi nyingine Mbeya tarehe ambayo itachezwa weekend hii, kwa maana ya Jumamosi ya tarehe 25. Tarehe 29 tutamaliza mechi za ligi kuu dhidi ya Mtibwa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tungewaomba washabiki wetu kesho wakashuhudie parade heshima kubwa. Kutakuwa na guard of honor kutoka kwa polisi kama kanuni zinavyoelekeza dhidi ya Young Africans. Ni tukio ambalo litasisimua sana, ni tukio ambalo litakuwa surprise kwa maana halijaonekana muda mrefu kwa wachezaji wetu, washabiki wetu, na bila shaka yote kwenye television kesho atashuhudia guard of honor, heshima kwa mabingwa wapya wa Tanzania, bingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania, ambayo inaanza kutolewa kesho.